Yes, mambo vipi tena mwana SnS? Karibu kwenye exclusive interview poa, na leo tumebahatika kukutana na mgeni ambaye ni kama amefanya uvamizi lakini ni ndugu zetu kutoka plus 254 pale nchini Kenya, ni CassyPool. Yani wanamuita chawa wa rais.
Sasa ni chawa mama. Nikiwa 255 naitwa nikiwa 255 chawa mama, 254 chawa wa Ruto, chawa rais.
Yani umekuja kwetu afu unataka 255. So sio Mkenya tena, au sio? Kwa ukija Tanzania ni chawa mama.
Chawa mama.
Karibu sana Tanzania.
Nashukuru mwanangu, nashukuru sana.
Karibu Simulizi na Sauti. Tumefurahi sana kukutana na wewe.
Hata pia mimi nimefurahi kuwa Simulizi.
So excited, tunafurahi sana.
Thank you bro, thank you bro.
Karibu sana. CassyPool, kwa mtu asiyemfahamu, ni mzaliwa wa wapi?
Yeah.
Ameishi wapi?
CassyPool ni mzaliwa wa Kenya.
Okay.
Eneo inaitwa Homa Bay, ni upande wa ziwa Lake Victoria.
Homa Bay. Okay.
CassyPool ni mtoto wa pili kwa familia ya watatu, watoto watatu.
Okay. Yeah, man.
CassyPool alizaliwa kama Mkristo kwa familia ya Kristo, lakini kwa sasa amebadili dini kwa Muislamu, anaitwa Yakub Mali Mwili.
Okay. Yakub.
Jina ambazo nilipewa za ubatizo na wazazi wangu naitwa Kevin Onyango Odhiambo, lakini jina ambao nikiconvert nilipewa jina Yakub Mali Mwili ambao ni Muislamu.
Okay. Okay. Yeah, man. Okay. Okay.
Mimi ni mume wa mke mmoja, baba ya watoto zaidi ya 9.
Okay. Okay. Wote wa mama mmoja?
Tofauti, mama 7 tofauti, mke kanizalia wawili.
Ehe.
Unajua ni naweza sema ni bahati ama sio bahati.
Yeah. Yes. Yes.
Nilianza kupata watoto wangu nikiwa kidato cha pili.
Kidato cha pili. Ulikuwa na miaka mingapi kidato cha pili?
Kidato cha pili ninaweza kusema pale nilikuwa miaka 15 hapo.
15.
15 kwa I was on my nilikuwa teenager.
Okay.
So in fact nikielekea kidato cha tatu.
Yeah.
So siku zote sijai kataa majukumu yangu.
Okay.
Nilihakikisha kwamba sitawahi kukana damu yangu.
Yes.
Majukumu ama yale ambao tukio ambazo nilifanya as a responsible man, niliamua kuchukua mzigo na nikasema kwamba siku zote ndo kuwe mwanaume lazima uchukue majukumu, responsibility.
Yeah. Yes. Yeah.
So watoto niko nao wa 7, mama tofauti.
7, yeah. Okay.
Wengine wameoleka, wengine wako, lakini sio wake wangu.
Yeah. Wapo tu. Okay.
Lakini mke ambao nimefunga naye ndoa amenizalia watoto wawili, wote ni kwa jumla ni 9.
Yes. Okay. Okay.
Mimi ni mfanyabiashara, mwanasiasa, influencer, yani mimi ni kila kitu.
Mfanya biashara. Okay. Yeah. Okay. Kabla hatujaenda mbali, unaweza ukatupa historia yako ya elimu?
Elimu nilisomea chuo shule ya msingi pale Kakamega, ambao ni eneo mkoa Kakamega by then inaitwa mkoa.
Yes. Okay. Yeah.
Nikamaliza nikaenda mkoa wa Nyanza kusomea shule ya upili, alafu nikaingia Nairobi kufanya college yangu, lakini sikumaliza, nilitoka kabla sijamaliza kwa sababu nahisi nilikuwa nasukumwa sana na kipaji.
Yeah. Yes. Okay. Yes. Okay. Okay.
Unajua wengi hawajaijua mimi nimekuwa msanii wa hip hop.
Wow, unafanya hip hop?
Nimefanya hip hop sana, lakini nyota haikuwaka kwa upande wa hip hop.
Wow, yes. Okay. Yes.
Nilijaribu tasnia ya muziki ilishindikana.
Okay.
Nilijaribu kila kitu ikashindikana.
Yes.
Wakati nyota iliwaka tu ni wakati wa influencing na uchawa na vitu kaa hizo, ambapo ni kama 2 years ago.
Okay. Okay.
But nimekuwa kwenye game for long, na ndo maana na understand, naelewa muziki na industry.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tuki trace back kidogo kabla hujaanza hii kazi ya uchawa ambayo tumekufahamu kwa hiyo, kupitia hiyo tumekujua zaidi. Ni kazi gani ambayo wewe umeifanya ama umekuwa nayo kabla ya kuingia kwenye uchawa au influence ambayo tunakuona nao sasa?
Vile nilikwambia before, mimi nilikuwanga ni mtu ambaye nilikuwanga ninafanya kazi ya entertainment, na tulikuwanga na studio inaitwa Grandpa Records, ambao mimi na Refigan si ndo waanzilishi wa Grandpa Records.
Yes. Okay. Okay. Okay.
Tulikuwa na kitu inaitwa Voice of Sudan.
Yes.
Tulikuwa tunafanya vitu ambazo mimi nikaa promoter, nafanya kitu ya kutafuta mashow, napata zile zile na broke.
Yes.
And then nikawachana na hiyo, nikaingia kwa maneno ya real estate.
Okay.
Kama hapa mnaita dalali ama broker ama agent, madalali.
Yes, madalali. Yes.
Lakini mimi yangu ilikuwa ni ya kukodi, ilikuwa ni ya kuuza. So nikiuza nyumba napata commission yangu.
Okay. Yes. Yeah.
Nikamaliza pale nikaingia kahaya.
Yes.
So nimekuwa kwenye biashara, sijapata nafasi ya kuandikwa kazi ya kuajiriwa kwa sababu nilikuwa bosi sana.
Okay. Okay.
Sikuwahi amini nitaripoti kwa mtu. So ilibidi nibaki kufanya vitu freestyle.
Yes.
And then hii ilinipata tu nikiwa kwa njia ya kufanya vitu zangu.
Okay. Okay.
So na nilikuwa napenda mic sana na napenda kamera sana.
Okay.
Hadi leo napenda mic na kamera.
Okay.
In fact, siku yenye utajua ya kwamba CassyPool anaenda kukufa ni siku yenye utawasha kamera kama niko kwa kitanda cha mauti na nisiongee wala nisismile, ujue basi huyu mwana tunampoteza.
Okay. Mm.
Kwa sababu hiyo ndo kitu ambayo napenda, hata nikuwe mgonjwa, hata nikuwe wapi, washa kamera iwe ya simu, nitaongea.
Yes. Yes.
Kwa sababu I feel niko na vitu ambazo niko nazo sio za watu wachache, lakini ni dunia mzima.
Unapenda sana. Okay. Okay.
Na how do I reach out through hii microphone?
Yeah. Okay. Nashukuru sana. Kabla hatujaenda mbali, kazi ya uinfluencer ulianza lini na nini ambacho kilikuwa nyuma ya kupush wewe kuanza hii kazi ya kuwa kama chawa ama influencer, wakati umesema ulikuwa unafanya hip hop?
Well, nilipo give up kwa tasnia ya mziki kwa sababu sikupenya kama msanii, sikuwahi kutengeneza hela kwenye masuala ya muziki.
Yes. Okay. Yes.
Nikaingia sasa kwa maneno ya dalali na vitu kama hizo.
Yeah, man.
Niliamua sasa nikuwe mwanasiasa. Na sasa nilipoamua nikuwe mwanasiasa, kwa sababu the only thing nilikuwa nauza Kenya ilikuwa ni siasa.
Yes. Mm. Okay.
Haikuwa ni kitu kingine. Yaani unasimama ukiongea kuhusu Raila unakuwa na jina kubwa, ukiongea kuhusu nani unakuwa na jina kubwa.
Okay. Yes.
So nikaamua acha niende kwenye siasa. Kwa sababu gani?
Mm.
Huko ndo naweza kujieleza ama naweza, kwa sababu mimi siku zote mimi ni mwanaharakati mwenye nataka kitu ambayo inafanyika lazima dunia ijue.
Okay.
So nikaingia pale nikamchamba opposition leader, nikatengeneza maadui wengi.
Okay.
Alafu siku moja nikifanya hizi maneno za siasa, politics, jamaa mmoja akakuja akaniongeleshea, kijana mdogo, akaniambia, hivi CassyPool, nikuulize, una nguvu mingi sana unatumia kwa siasa na unatengeneza uadui mingi sana kwa siasa.
Mm. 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 Yes.
Hii nguvu mbona usichukue ukuje usafishe industry ya Kenya ambao ina uchafu?
Ina uchafu ipo chini sana.
Wewe ni mtu mwenye uko na ujasiri, wewe ni mtu uogopi chochote, mbona usichukue hii nguvu ulete kwenye industry?
Yeah. Yes.
Nikamwambia mi dogo, mimi sina time na industry.
Okay.
Nilishaachana na industry.
Yeah.
Dogo akaniambia nenda kafikiria alafu utaniambia.
Mm.
Nilipoenda kulala nikafikiria, nikarudi nikajiuliza, yenyewe kweli mbona nisitumie nguvu mingi kwenye industry?
Yes.
Kwa sababu mimi ni mwadhiriwa wa industry.
Okay.
Niliadhirika aje kwenye industry?
Mm.
Niliadhirika kwenye industry kwa sababu industry ya Kenya ilikuwa inafanya vizuri sana. Enzi za kina CMB Cash Money Prezzo, Jua Kali, Nonini, tulikuwa tunatamba, tunavimba kina wakimbizi.
Sahihi kabisa. Mm. Yeah, man.
Lakini all of a sudden ika shift.
Yes.
Ikabaki sasa tunatafuna mziki kutoka Bongo.
Of course.
Tulikosea wapi kama watu ambao tulikuwa tunajivunia mziki ya kiasili ya Kenya?
Mm. Mm. Yes.
So nikaketi chini nikaangalia nikasema hapa ndo kuna shida.
Okay.
Kwa sababu kuna presenter mmoja ambao ni rafiki sana ya mshikaji wangu Mauki.
Yeah.
Alichukua tasnia ya mziki akaitafuna, akainajisi.
Yes.
Akachukua msanii mmoja kutoka hapa Bongo akawalisha Wakenya mziki ya huyo msanii.
Napa Bongo, yeah. Yeah. Wa Kitanzania. Ni nani huyo?
Wakenya wakaisikia, wakaifurahia, wakaipenda, ikaingia kwenye damu, ikakuwa kama unga.
Ni nani huyo? Yeah.
Ukijidunga unga, kutoa unga kwa system ni ngumu.
Yes.
Ikabidi wasanii wa Kenya wakaanza kuiga mtindo ya kibongo, na ndio maana uliona wasanii wa Kenya wanaimba kama wabongo, wanavaa mpaka leo hii.
Yeah. Okay. Yes.
Nilikwambia tuko na paka wasanii ambao ni wa mchongo wa kibongo.
Mm.
Tuko na Diamond wa mchongo, tuko na Zuchu wa mchongo, tuko na kila mtu wa mchongo ambao ni bongo, ndo wapenye kwenye industry.
Yes. Yes. Okay.
Nikasema sasa hapa lazima kieleweke, lazima nitumie nguvu kuhakikisha kwamba wasanii wetu wameinuka tena.
Mm. Yes.
Lakini shida ni maduanzi wale ambao ni ma big artist, wale waoga tu, wasanii waoga wenye wako na roho ya umimi, wenye hawataki kukuwa na change ya kusema kwamba CassyPool anasukuma muziki yetu, CassyPool anasukuma industry, tusimpe support.
Yes. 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 Yeah.
Kwa nini? Badala yake wanarudi kujipendekeza kwenye.
Mm.
So nikasema basi nimepigana hiyo harakati, na tukakaa chini na jamaa mmoja anaitwa Ringtone.
Mm. Yeah. Okay.
Ringtone akaniambia, CassyPool, whether we like it or not, Bongo ame take over.
Yes. Mm. Mm.
Na sisi tutafanyaje ndo tuingie Bongo?
Yes.
Kwa sababu Bongo imesha take over. Bongo sasa kwa uchawa number 1, kwa usanii number 1, kila kitu, mpira number 1.
Yes. Mm. Number one. Kila kitu.
Penye tumewashindia ni siasa.
Yeah.
Na siasa sio kitu cha kujivunia, kwa vile siasa ndo tuko na maandamano, tunaleta nao shida.
Yes.
So hakuna kitu yenye tumewashinda nao.
Okay.
Zile yenye mmetushinda nao ni ya kujivunia, sio ya kuangusha chini.
Mm.
Now Ringtone akanikamuuliza vipi?
Mm.
Akaniambia mimi nilisafiri kutoka Kenya hadi Tanzania kwenda kwa uzinduzi wa mama yetu Christina Shusho pale Mlimani City.
Yeah. Okay.
Alipofika hapa, yeye ni superstar ambao ni mkubwa sana pale Kenya.
Yeah. Pale Kenya, okay.
Kufika hapa kwa hiyo uzinduzi kulikuwa na Diamond amekuja pale, na yeye alikuwa among the guest of honor.
Mm. Yes, Diamond alikuwepo kipindi kile, yes. Yes.
Sasa yeye alidhani yeye ni bingwa sana Kenya, yeye ni superstar Kenya, kwa sababu masuperstar wakiona huwezi kuexpect Burna Boy aingie pale penye kuna Diamond, walinzi wamkazie.
Mm. Mm. Yes.
Hauwezi kuexpect Chameleone aingie penye kuna Diamond, walinzi wamkazie.
Always, yes. Yes. Yeah.
Inamaanisha jina ni kubwa ndani na nje ya nchi.
Yes.
So Ringtone alijua yeye ni mkubwa, akavimba kama kiboko imekunywa maji, anaenda kumsalimia, akafinywa na bouncer hapa akajikojolea.
Yes.
Hapo ndo makosa ilitokea.
Okay.
Akajisema wakati mabouncer walimfinya, machozi ilimtoka kwa macho, akasema mimi naitwa Ringtone.
Yeah. Mm. Yeah.
Jamaa kampita kumuona na hata kumjua.
Okay.
Nikamuuliza, hivi nikuulize, Mondi hakujui wewe?
Mm.
Akaniambia sijui kama nijui ama ni dharau.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia basi tutafanya kitu.
Okay.
Tunaingiaje Bongo? Tukakaa chini tukajiuliza tutaingiaje?
Yeah.
The best thing sasa, dawa ya moto ni moto.
Ni moto. Yeah.
Sasa ndo tukaanza kuachana.
So hapo ndo tukaona una mwandamani sana Diamond Platnumz. Japo ulikuwa umtaji, lakini kwenye maongezi yako mengi ambayo ulikuwa unayasema, ulikuwa unamtaja sana Diamond Platnumz, Harmonize, ulikuwa unasema hamna kitu. But now upo Tanzania, juzi tena tunasikia unasema wanafanya vizuri sana. Ikoje?
Unajua kuna tofauti ya leo sio kesho.
Yeah. Okay.
Kesho sio leo. Leo unaweza kuwa vizuri, kesho kuwe vibaya.
Yeah. Yeah.
Leo unaweza kuwa vibaya, kesho kuwe vizuri.
Uwe vizuri. Yes.
Ya, na ndo mtazamo wangu tofauti.
Okay.
Naweza kusema ya kwamba nilisema na natoa kauli ya kwamba Hamo hayuko sawa.
Mm. Mm. Yes.
Lakini leo hii tupende tusipende, Hamo amechukulia nambari 1 East Africa.
Mm. Yes. Okay.
Ukweli tuseme.
Of course.
Ukienda kwenye ghetto za Kenya utapata Hamo, kuna jeshi ambao wanajiita jeshi Konde Gang.
Mm. Yes.
Ukitaka kujua msanii ni mkubwa ni kwa sababu gani?
Yeah.
Kuna kama Vybz Kartel.
Yes.
Kuna Gaza ambao ni kikundi kubwa sana pale Kenya ambao wanajiita Gaza Ngumi Mbwekse World Boss.
Mm. Okay.
Unapatia point?
Mm.
Ukienda kwenye slums za Mombasa unapata watu wanajiita Konde Gang ama jeshi.
Mm. Konde Gang.
Hiyo ndio inaonyesha ukubwa wa usanii.
Yeah. Wa msanii, yes.
Msanii ambaye anaweza kucut across, anaweza kucut kwa wadosi, mabisho na wanangu wa ghetto, mpaka sema 1 2 kwa wanangu wa ghetto na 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 zini.
Yes. Yeah. Yes. Yeah, man.
Lakini sasa yule ambaye alikuwa nambari 1 ambao ni mnoko wenu karudi katolewa, karudi namba ngapi?
Yeah. Namba 2, yeah.
2. Na vile naona atarudi namba ngapi?
Namba 3.
Kwa vile Vanny Boy anachukua position kwa kutembea na Harmonize.
Okay.
Unapatia point?
So kwa Kenya Harmonize ni mkubwa kuliko Mondi.
Naweza kuambia bila kublink macho, bila kuwa na roho ya husda, mimi ni Muislamu babu.
Okay. Yes. Yes.
Siku zote mimi nachukiwa kwa vile mimi naongea ukweli. Na msema kweli hapendwi bro.
Okay.
Na mimi sitaki kupendwa kwa sababu ningetaka kupendwa ningeenda kuuza ice cream ndio watu wanipende.
Of course. Yeah, ni kweli kabisa.
Sipendi kupendwa.
Yeah.
Ni ya kwamba lazima uongee roho yako vile iko na vile ni ukweli.
Yes.
Ukweli ya mambo leo hii pale Kenya, mtu mwenye akona umaarufu kubwa kwa wanamuziki ni Harmonize Konde Gang.
Mm. Yes. Yes. Yeah. Yes. Unahisi ni kwa nini? Ana upekee gani?
Ana upekee kwa sababu Harmonize ndio mtu ambaye anaweza andika, anaweza kutunga, anaweza kurekodi na anaweza kuperform.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Wapatie pointi? Ako nazo ngapi?
Nakupata kabisa.
3. Ategemei collab ndo zimsustain.
Yeah.
Konde Gang anafanya kazi kivyake, sio collab.
Yes.
Anakuangusha single kivyake na anaipiga na inasonga.
Yes, sahihi kabisa.
Domo Kongo ama amini huyo mwenye nyinyi mnamsifia mnoko wenu, akiona Mario amefanya ngoma kubwa, ataenda aingie kwa ngoma Mario ndo achukue upepo wa Mario.
Yeah. Okay.
Ama utaki niongee?
Hapana, ongea. Nitaka niulize swali.
Sawa.
Umekuja Tanzania and umekuwa famous sana ndani ya Kenya na nje ya Kenya.
Hususan kwetu tukikujua kama Chawa ambaye ni influencer kama unavyosema. And all in all umekuja Tanzania, mtu wa kwanza ambaye umekutana naye ambaye pia amekupush kwa namna fulani watu kukujua zaidi ni vile kwa sababu kazi imeendana ni Mwijaku DC, yeah. Mwijaku ni mtu ambaye pia yupo against sana mara nyingi sana na Diamond Platnumz. Wewe pia unaongea kwa maana ya kum-upgrade Harmonize, lakini pia kumundermine Diamond kwa namna fulani. Hauongei kwa namna ya kwamba kwa vile mnashirikiana au ni unachokiongea ni ukweli.
Dogo dogo, na kukosoa na utoe kauli yako. I'm not in the business of undermining anybody unless unataka nikupambe alafu mimi niende.
Okay? Yes.
Kama unataka niongee vile kijinsia halisi, vile unataka niongee kama natural, nitakwambia ukweli.
Yeah. Okay. Okay.
Ukitaka pia tupambe Mondi, tutampamba kwenye maiki,
Yes.
lakini miaka yangu hainiruhusu.
Okay.
Mimi Mjaluo siruhusiwi kupamba mwanaume mwingine. Mimi nimenyooka, mimi sio rafiki ya Puff Daddy.
Yeah.
Wapatie pointi.
Yeah, man.
Naweza kurudilia na nikwambie,
Yes.
angalia sana marafiki zangu ni wakina nani.
Yes.
Mi chawa wa Rais William Samoei Ruto,
Yes.
mimi ni rafiki ya Chief Goodlove.
Of course, nimekuona siku kadhaa ulikuwa Mbeya.
Wapatie pointi.
Yeah.
Unajua maishani mwangu sijai kutana na Harmonize,
Okay.
sijai muona, sijai salimiana.
Yeah, okay. Okay.
Wallahi bilahi, mimi Muislamu sijai muona Harmonize hivi nikamsalimia.
Okay.
Sijai kutana na Rayvanny.
Okay.
Nimekutana tu na legend Professor J, nimekutana na legend Alikiba.
Professor J, yes.
Wao si wawezi kuweka kwa category ya competition.
Yes.
Alikiba na nafasi ya legend anabaki kuwa legend.
The Regent, okay?
Professor J ni legend, anabaki kuwa legend.
Yeah.
Na hao ndio watu wa kwanza nilipotua Tanzania niliwatafuta.
Okay.
Kwenye mitandao uliniona niko nao kwa sababu wao wana baraka za ma legend.
Oh, yes, ulikuwa nao. Okay.
Nikimalizana na ma legend natafuta mtu ambaye ana umaarufu ndani na nje ya nchi, mwenye sio msanii, haimbi, hafanyi chochote.
Yes. Yeah.
Huyu anaitwa Chief Godlove.
Good love, yes.
Kwa sababu Chief Goodlove ni mtu mwenye haimbi, hafanyi chochote, lakini enda pale Kenya, uliza vijana mnamjua, wanamjua, wanamfahamu sana.
Afanye chochote, yes. Wanamfahamu vizuri. Okay.
So huyo ni mtu ambao nilikuja nikamtafuta.
Okay.
Na sasa leo hii huwezi niambia namsifia Harmonize kwa vile Harmonize ni mtu wangu, kwa sababu simjui vile mimi. Wewe umeona Harmonize, mimi sijaiona Harmonize.
Of course, hatujawahi kuona mkiwa pamoja.
Mimi umeona Rayvanny, mimi sijaiona Rayvanny. Mimi namuona vile namuona kwa TV.
Okay. Okay.
Tujai kutana kwa any event, tujaionana.
Yeah.
Lakini sasa kama unataka uniseme ukweli, kwa vile hata sijai kutana na Diamond, lakini kwa ukweli nye nasema ni ya kwamba hawa watatu ambao sijawahi waona na macho yangu, sijai kutana nao, sijai salimiana nao, ukiniuliza umaarufu yao kwa nchi ambao mimi natoka na ni nchi yangu, ni kuambia ukweli ya kwamba Hamo ni number 1, number 2 ni Diamond, number 3 ni Rayvanny.
Yeah. Yeah. Yes. Okay. Yes. Okay. Nimekupata vizuri. Okay.
Lakini kwa sababu Rayvanny ameshikana na Harmonize, very soon anachukua nafasi ya pili.
Yes. Atamshusha kidogo Mondi.
Unapatia point?
Yes.
Number 1, kwa sababu gani?
Yeah.
Hawa watoto wawili wote wanajua kuandika wimbo.
Okay.
Hawa watoto wawili wote hawaamini kwa kolabo kushikilia upepo ya watu.
Okay. Yeah.
Hawa watoto wote ni performer wakali.
Okay.
Unapatia point?
Yes.
Ukitaka kujua msanii anaisha kwenye industry ni wakati anapiga makolabo mingi na kutafuta watu ambao wamefanya wimbo zao ndo aingie ndani ya kule upepo.
Okay.
Hiyo ndo kuanguka kwa msanii.
Okay.
Unapatia point?
Nimekupata vizuri kabisa.
Wakati msanii anaenda kuanguka chini, anaimba wimbo ambazo hazieleweki, ambazo haisaidii jamii.
Yeah.
Hapo ndo unajua msanii anaisha.
Okay.
Unapatia point?
Nimekupata kabisa.
So ukiniambia kuhusu nani ni nani, kwa mawazo yangu mimi ni mtu mzima, nitakwambia ya kwamba nenda kasikie muziki za Harmonize, na nenda kasikie muziki za Rayvanny, na nenda kasikie muziki ya Diamond, alafu kama wewe ni mtu mzima utajua ni gani.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Lakini kama wewe bado mtoto mdogo unatoa makamasi na uko excited kuhusu kupati, utafuata mtu yule mwenye unafikiria.
Yes. Yeah.
Lakini kama wewe ni mtu mzima unataka kusikia message inatoka kwa muziki, nenda kasikia Harmonize, nenda kasikia Vanny Boy, unasikia?
Okay. Mbeo unaufahamu muziki. Okay. Okay. Yes.
Lakini ule mwingine hauna time ya kumsikiliza.
Yeah. Okay, tutoke hapo kidogo. Turudi, umeongelea kwamba mziki wa Tanzania ni mziki ambao umeenda kama kuupiku mziki wa Kenya. Ni vile watu wa Kenya wanaupenda zaidi mziki wa Tanzania kwa sababu kadhaa. Unadhani ni nini kifanyike ama katika hiyo passion ambayo unayo kwa ajili ya kuinua tena industry ya Kenya, nini kifanyike ili wasanii wa Kenya wasimame wao kama wao?
Kwanza wasanii wote ambao walitangulia Kenya Watoke kwenye game kwa sababu ni waoga, ni failures.
Yes. Okay. Okay.
Wale mapresenter ambao walinajisi tasnia ya muziki ya Kenya watoke kwenye game kwa njia yoyote.
Okay.
Mungu achukue roho yao, wengine watoke waende waishiwe kwenye game watoke.
Yes.
Lakini kizazi ambacho kinakuja, ikiwe ni kizazi ambao inaweza shika wengine mkono, ikiwe ni kizazi ambao inafanya watu wa appreciate ngoma zao, ikiwe ni kizazi ambao hawaigi wabongo, wanafanya vitu zao, ndio ni chape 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 chape, na ndio ni chape chape.
Yes. Okay. Yes. Mm. Yeah, man.
Unapatia pointi, anguka nayo.
Yes. Yeah.
Hawa ndo wakuwe wanafanya gengeton ambao ni yao.
Yes.
Ndo ukikuja bongo, mbongo akuwe na reason ya kusema ni chape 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 chape, anapiga challenge.
Yeah. Yes.
Lakini wewe huwezi kuimba kama Harmonize, uimbe kama Vanny Boy, uimbe kama huyo mwingine mwenye tumemtaja, alafu ukue ya kwamba unaweza mbit.
Mm.
Kwa sababu the more unamuiga the more ana change, alafu ndo unapambana sasa uchange kama huyo jamaa, uwe kama yeye.
Okay, uwe kama yeye. Yes.
So wabongo hawataki kuimbiwa vitu za kibongo. Wako na watoto wadogo wanaimba sana ambao hawajatoka nje, wanaimba kuimba bro, na wana majina nje ya nchi.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Unapata hiyo point?
Yeah.
So tuwapee test ambao ni yetu ya Kikenya, na hiyo itapatikana tu wakati gengeton inashikana kwa pamoja.
Okay. Okay.
Wale wenye waliiga wabongo waende wakiendanga.
Okay.
Ni uchungu kuongea kuhusu hii maneno, lakini bro, the truth of the matter is that today, enda kwenye boda pale Ipinda, enda Mbeya, utatokwa na machozi kwa vile hakuna mtu yoyote ambaye anajua msanii yoyote kutoka Kenya.
Sahihi kabisa. Yeah. Yeah. Mm. Wow. Okay.
Wapate hiyo pointi na kuongelesha, kwa sababu mimi nilikuwa kwa boda juzi, nimekuwa huko, nimetembea, nimetoka boda, nimetoka Mbeya, nimepiga nini Morogoro, Mafinga, hizo zote.
Yeah. Yes. Okay.
Unaanza kusikia Wakenya wenye wanajulikana. Ukiingia da pale kwa hospitali ya Jakaya Kikwete, hapo ndo unasikia unauliza mtu, unamjua? Tunawajua, tunajua kikundi fulani wanakuanga wanne, lakini hatupendezwi na ule mmoja kwa vile mmoja mwana anakaa kishoga shoga. Wapate pointi.
Yeah, man. Yes, yes.
Tunamjua huyu lakini huyu mbona hatumfahamu?
Okay.
Tunamjua huyu, huyu mwenye anaimba kama nani? Huyu mwenye aliimba na Rayvanny.
Yeah.
Ukisikia wasanii wenye wanaanza kusema huyu mwenye aliimba na Rayvanny, inamaanisha wewe umebebwa kwa mabawa ya nani?
Yeah. Yeah, Rayvanny.
Ya Mbongo. Zile enzi za kitambo, CMB Cashman Prezzo hadi leo hii akishuka hapa hivi anasepa na kijiji.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Alikuwa na nguvu yake kama CMB Cashman Prezzo.
Yeah.
Nonini alikuwa na nguvu yake kama Nonini.
Yeah.
Jua Kali alikuwa na nguvu yake kama Jua Kali.
Yes.
Leo hii mimi nataka nikwambie, nitajie wasanii watatu mara moja wenye wanajulikana hapo. Wewe mtangazaji mwenye unakuwa kila siku kwenye mitandao, nitajie wasanii watatu wenye wanajulikana kutoka Kenya.
Hapana, hapana, siwafahamu.
Nikiongea wanasema CassyPool anaongea vibaya. Mimi nataka nini kutoka kwa watoto?
Yeah.
Nawatakia mema.
Yeah.
Nawatakia mema shehe.
Yeah.
Nataka siku moja tukikuja tumeketi hapa tunaongea, mnasema this is a celebrity from Kenya.
Yeah.
Lakini isikuwe sisi kuna wasanii kutoka Bongo wenye wamechupukia juzi.
Yes.
Mtu kama Mario ametoka kwenye game juzi, amepanda juu, akikuja Kenya anaenda kuchukuliwa na wazee wenye waliua industry ya Kenya, anataka kuvunjika mguu, anaenda kuchukua Mario.
Mm.
Wanamkimbilia, yani mpaka wazee wanamkimbilia, Mario kafika, Mario kafika.
Yeah.
Inamaanisha hatuna wetu, tumemaliza wote, tumeua.
Yeah. Sasa unadhani kwa namna ya kubadilisha mziki wa Kenya, kuuinua tena, kuna namna Tanzania kama ulivyosema imedominate kule, si ndio?
Yes.
Manake apart na kuiga mziki, kuna kitu ambacho wasanii wa Kenya wanaweza kujifunza kutoka Tanzania ama kutoka kwa wasanii wa Tanzania ili kuchukua chati nao. Unadhani ni nini cha kujifunza?
Wasanii wa Kenya hawawezi kujifunza chochote kutoka kwa wasanii wa Tanzania.
Okay.
Unapatia pointi?
Yeah.
Ndo wataiga mpaka Yesu arudi.
Hakuna kuiga na kujifunza kitu.
Wanafaa kujifunza kitu moja, ni ya kwamba mziki kwanza lazima upee that ile uhalisia ya kwenu, namba moja.
Yeah. Yeah. Okay. Yes. Okay.
Ya pili, mziki sio unafanya mziki alafu uende ulale, hausukumi mziki.
Yeah. Mm. Yes.
Mziki inahitaji maandishi mazuri, uhalisia na kiki ya kusukuma mziki.
Okay. Yes. Yeah.
Wabongo wameshinda na hiyo.
Mm.
Msanii wa Kenya anatoa ngoma anaenda kulala. Anasema kwamba nimeachilia YouTube ngoma yangu, anangoja interviews za radio.
Mkaifuatilie.
Ila hali msanii wa Bongo kichwa na muuma asukume ngoma yake kwenye TikTok, ma challenges manini.
Yeah. Yeah.
Na uliona Kenya tulikuwa number 1 kwa TikTok bro.
Mm. Yeah, of course.
Hadi yule msanii wenu mnoko ilibidi akachukua watu akaweka kwa ndege wakuja wafanye TikTok challenge kwa sababu inatoka kutoka huko ikikuja huku. Sisi wasanii wa Kenya tumelala tu. Wale wameshatushinda. Unapatia point?
Yes, nimekupata kabisa.
Wafuasi, mafans wajifunze ya kwamba wabongo wanaweka wasanii wao kwanza, alafu wengine wanafuata.
Yeah. Yeah.
Waganda wanaweka wasanii wao kwanza, alafu wengine wanafuata.
Okay. Yes.
Leo hii enda Uganda, enda kaangalia wasanii ambao wametrend Uganda kutoka Tanzania na Kenya, hamna.
Yeah. Hamna.
Ni Jose Chameleone, Bebe Cool, hao ndo wanatamba.
Mm.
Unapatia pointi?
Yes. Yes.
Waungane, washikane, wakuwe kitu kimoja.
Yeah.
Waseme ya kwamba tunaanza na Wakenya, alafu mandugu zetu wa majirani watafuata.
Yeah. Okay.
Wakati wanainua wasanii wao, pia nyinyi mtaheshimu wasanii wao.
Yeah.
Na tutakuwa na festival ambazo zinafanyika sasa.
Okay.
Kuna mafestival zinaenda around the region, mikoa zinaenda.
Yeah, okay. Yes.
Nionyeshe msanii mmoja kutoka Kenya mwenye amesimama pale? Hakuna. Lakini nao nyinyi mnataka mkuje mfanye show, mfanye maokoto huko mrudi huko. Sio vyema bro.
Okay. Yeah. Nimekupata vizuri sana. Asante kwa sababu passion ulionayo naamini ni njema na ina nia njema juu ya taifa la Kenya.
Nashukuru.
Turudi kwenye maisha yako. Ni influencer kama unavyosema. Ni chawa wa Rais Ruto, ni chawa.
Yes. Wa mama
Hivi Mwijaku amelikubali hilo swala la kuwa chawa mama?
Mwijaku anajua, na Mwijaku alinipa baraka. Unajua tumpe Mwijaku maua kama angali hai.
Okay.
Swala ya uchawa Mwijaku ndo kaanzisha.
Yeah.
Tuwezi kataa. Mwijaku anabaki kuwa baba wa machawa.
Vipi kuhusu Baba Levo?
Baba Levo na mimi tuko the same. Kwa sababu mwanzilishi ni nani? Ni Mwijaku.
Ni Mwijaku.
So mimi nampa maua Mwijaku.
Okay.
Baba Levo tusalimiane. Asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, kila mtu aende shughuli zake.
Okay.
Mi simwenzi.
Okay.
Hakuna kitu ambao naangalia kwake.
Yeah.
Lakini mimi ni mtu ambao napenda masuala za kiroho.
Okay.
Ukiona mtu amefungua njia, mpe maua yake kama angali hai, freshi, nenda nayo.
Yes. Okay. Okay.
Mwijaku anabaki kuwa superstar.
Namba moja.
Mwijaku anabaki kuwa namba moja.
Okay.
Sina roho ya umimi ama ubinafsi ama ya kujipiga kifua.
Okay.
Mimi mkubwa sana kushinda Mwijaku.
Yeah.
No.
Yeah, of course, of course, of course.
For so many years nimebeba jina Mwijaku wa Kenya.
Yeah.
Inamaanisha yeye ndo alianzisha.
Yeah.
Lakini sasa natoa hiyo kauli ya Mwijaku wa Kenya, wacha Mwijaku wa grow brand yake, mimi niite Dr.
Yeah.
CassyPool ama chawa wa mama.
Casper. Yeah, man.
Nimekurahisishia wewe mtazamaji ukiwa pale nyumbani ya kwamba kuanzia leo usiniite Mwijaku wa Kenya, niite chawa wa mama.
Yeah.
Ni rahisi sana unapokumbuka Mama Samia Suluhu kama rais wa nchi ya Tanzania, kumbuka mimi ni chawa wake, alafu naweka chawa wa mama.
Yeah.
So mimi ndo namvulia kofia.
Okay, Casper, yeah. Okay. Okay.
Vile tu namvulia mwana Chief Godlove mwanangu kofia, mshikaji wangu, mbona fresh tu.
Yeah. Yeah. You go fresh. Yeah. Okay, CassyPool, katika kazi unaoifanya ya influencer na kama ulivyosema alianzisha njia ni Mwijaku. Mwijaku akafanya wengine pia wakafuata hivyo, wamekuwa wengi sana sasa hizi.
Yeah.
Yes. Mwijaku ni moja kati ya mainfluencer mama chao ambao wamefanikiwa sana.
Yes.
Ana mjengo mkali, ana magari yake pale, ana biashara, lakini anafanya kazi na makampuni na mashirika mengi sana. Tunatazama juzi ametoka Marekani.
Yeah.
Yes. Hayo yote ni kwa sababu ya kazi ambazo anakuwa nazo.
Yeah.
Vipi na wewe unapata madiri kupitia kazi hiyo ambayo umeniandalia?
Unajua kulikuwa na changamoto kubwa sana tulipoanza uchawa Kenya, kwa sababu walikuwa wana mind sana, kwa sababu hawakujua hizi ni game ambazo zinapangwa.
Yeah, okay. Okay. Yeah.
So walikuwa wana mind, huyu bwana mbona anatuzingua?
Okay. Yes.
Lakini with time naweza kusema kwa hiyo uchawa imenifanya mimi leo hii niko karibu sana na ukaribu na rais.
Yeah. Yeah. Okay.
Yaani fresh mwanangu huwezi nizingua nikiwa Kenya, hata nikiwa hapo huwezi nizingua.
Yeah.
Yaani kama kuna mtu anaweza nizingua, jaribu tu aone vile Kenya kuna waka moto. Yaani kama ukijua hiyo inawaka moto mwanangu.
Yes.
So hiyo imenipea ukaribu sana na serikali kwa sababu mimi ndio the only influencer ambao nilisimama na Rais William Samoei Ruto wakati wa majenzi.
Okay. Yeah, pale katika tuliona kweli.
Ilikuwa ni the most painful part story kwa sababu nilichukua majenzi walihisi ya kwamba niliwasaliti.
Vipi sasa I mean ulikuwa na wakati gani kipindi kile?
Nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu brand zote ambazo ziliniendorse zilijitoa. Kwa sababu walihisi ya kwamba kulikuwa kuna kitu inaitwa salamu.
Okay. Okay.
Tutakusalimia kama unafanya na huyo kazi. Unakumbuka KIG the Don waliangusha paka akaunti yake.
Okay. Yes, yes.
Mimi walinipa salamu, lakini madogo hawakujua kwamba uamuzi ambao tulichukua leo hii wanajua mbona tulichukua hiyo uamuzi.
Yeah. Mm. Yes.
Mimi sikutaka nijihusishe na damu ya mtoto wa mtu kwa mkono wangu.
Okay.
Kwa vile ninge influence watoto wa watu waende kwenye barabara, wapigane, wafanye kila kitu.
Yes. Mm. Yeah.
Mtoto mmoja akimwaga damu inakuwa kwa mkono wangu. Mimi ni mzazi, singetaka mtoto wa mwenyewe amwage damu.
Okay. Yes. Yes.
Number 2, Mimi niko loyal kwa Rais William Samoei Ruto.
Okay.
Mimi nimekuambia marafiki zangu wanabaki kuwa marafiki zangu, nikikuaminia wewe unabaki kuwa rafiki yangu.
Okay.
Ukikuwa wewe ni adui wangu unakuwa adui wangu.
Okay.
Lakini nikikuaminia hata watu waonge nini, unabaki kuwa rafiki yangu.
Yes.
Na ndio maana nilikwambia mimi naaminia William Samoei Ruto.
Okay. Okay.
Mimi naaminia Rais Mama Samia, na naaminia rafiki yangu Chief Goodlove.
Mama Samia. Yeah, man. Yes.
Wapatie point.
Yeah.
Niliketi chini Chief Goodlove juzi nikamwambia Godlove, we ni mwana na nakutambua.
Mm. Yeah.
Wakenya wanakupenda na wanakutambua.
Yeah.
Tukiwa Mbeya niliona vitu nilifanya mpaka watu wakasema, ah, huyu tunataka kumweka mbunge. Lakini nikamwambia laiti ule dogo ambaye anajua yeye ni mkubwa sana hapa, mwenye anataka kuwa bilionea, rafiki ya Puff Daddy, angekutafuta kae chini umfundishe vile utatengeneza hela.
Yeah. Mm. Yeah.
Amfundishe vile mchongo ya kutengeneza hela. Kwa sababu huwezi kukua unasema kwamba unataka kuwa bilionea na marafiki zako sio bilionea.
Pesa, yes. Mm, okay.
Show me your friends, I'll tell you the kind of person you are.
Yeah.
Huwezi kuwa unataka kutengeneza hela na marafiki zako na wakina Puff Daddy.
Mm.
Hauwezi kutaka kuwa unatengeneza hela na marafiki zako wote wenye wanakuzunguka wote ni wapambe, wenye wanakudanganya, wanakuambia we mkubwa, bosi, we nani.
Yes. Okay.
You cannot make money.
Okay. Okay.
Ukikuwa na wapambe wengi ambao wanakuzunguka, jua wewe unaenda kuanguka, unaenda kufeli.
Yeah. Okay.
Tafuta mtu mwenye kwanza amekuzidi kihela.
Yes.
Vile Chief Goodlove amemzidi yeye kihela.
Okay.
Wapatie point.
Mm.
Nyenyekea, vunja kiburi dogo. Nenda katafute Chief Goodlove Diamond, mwambie mimi na umaarufu, najulikana, lakini sasa nataka kusaidia vijana wenzangu.
Mm. Yeah. Mm.
Umenishinda na hela, wewe ni mkubwa, nioneshe jinsi ya kusaidia vijana wengine, basi unasaidika.
Yeah.
Lakini kiburi tu.
Kiburi tu. Okay, umesema hapo katikati ulikuwa kwenye siasa ukatoka kidogo ukaingia kwenye, lakini kuna baadhi ya siku ama interviews unasema kwamba unataka kuwa governor.
Yeah. Mimi nitakuwa governor, sio nataka kuwa governor.
Utakuwa governor.
Riski Mwenyezi Mungu akikuandikia, wallahi bilahi hakuna mwenye anaweza kukatiza.
Yes. Okay.
Mungu akishapiga tiki, akipiga tu tik, Mwenyezi Mungu akipiga tik, hakuna ataweka pini.
Yeah. Yes. Okay.
Inaweza kucheleweshwa kwa sababu binadamu pia na roho ya husda.
Okay.
Lakini mimi kusimama ama kugombea ugavana tayari Mwenyezi Mungu amenipa.
Yeah. Okay.
Maisha tu ndo Mungu atupe. Miaka miwili kutoka sasa hivi nitakuwa nakuja kama gavana wa Nairobi kufanya interview hapa.
Yeah. 2027 hapo, 26, 27. Wow, karibu.
Unaongea na gavana mtarajiwa wa Nairobi
Yes. Yeah.
ambaye anajulikana kama CASSYPOOL.
Okay.
Hiyo ni kitu ambayo nimeshamaliza.
Okay. Umetisha sana CASSYPOOL. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, wakina Mwijaku hao wakina nani kidogo kuna namna fulani ambayo wameshatoboa kimaisha.
Yeah.
Ni watu ambao wanatuonesha vitu walivyo navyo, vitu wanavipata kupitia kazi wanazozifanya. But kwako hatujajua sana, ni vile ulikuwa Kenya. Umekuja Tanzania, tunatamani kujua nini ambacho unacho, nini unamiliki, biashara.
Unajua naweza kuambia kitu moja.
Yes. Yeah.
Mimi ni msiri sana ikifika kwa masuala ya jamii na vitu ambazo niko nazo.
Okay. Mm. Okay.
Kwa sababu ukionesha watu pale unatengeneza mkate watachoma.
Okay.
Kwa sababu hiyo ni nature ya binadamu.
Yes.
Lakini naweza kusema achievements yenye nimefanya ni achievements mingi sana.
Yeah. Okay.
Mwijaku ameenda Ulaya, mimi nimekuwa Europe more than 12 countries.
Okay.
Nenda ka Google uangalie.
Okay, yeah, niliona ulikuwa Uingereza kipindi fulani hivi.
Nimezunguka sana.
Yes.
Nimezunguka mataifa.
Okay.
Mwijaku amekuwa China, nimekuwa China.
Okay.
Mwijaku amekuwa Dubai, masihesabu mara kadhaa nimekuwa Dubai.
Okay.
Nimekuwa na Disemba nitakuwa naenda kukutana na Rick Ross tarehe 12.
Okay.
Kwa sababu kuna ile nilimtusi akanirudisha, nenda kwenye Instagram yangu nikitusi Rick Ross, na akaenda ka DM akasema no big deal na vitu kaa hizo.
Yes, akalip. Yeah, man.
Na mwishowe nikiwa kwenye border ya Russia na Finland, nilikuwa nasimamisha wazungu kwa barabara, nawaambia mnajua fulani, mnajua fulani, mnajua Rick Ross, and then the management ika reach out.
Yeah. Yeah. Yes. Okay.
Wakasema tunaona wewe ni influencer mkubwa, kama umeenda mpaka Europe umefanya influencing, then tumefurahia.
Yes. Yeah. Yeah.
Na tulipata nafasi ya kuongea na Rick Ross.
Okay.
So tarehe 12 nitakuwa pale Amerika. Sio big deal.
Okay, yeah.
Hiyo sisemi kama achievement.
Yes, man.
Brother, mimi kwangu nakanga na watoto siku mbili tatu, nimetoka, nimesepa.
Okay.
Nakula pipa sana.
Okay.
Nakula upepo sana.
So hapo hapo Mwijaku ni mtu ambaye of course tunavijua vitu vyake vingi, yaani vitu anavyovimiliki, nyumba, magari yake na vitu anavyovifanya. Kwa wewe unavyomjua Mwijaku na vitu anavyovimiliki na wewe unavyovimiliki, nani mkubwa?
Yeah.
Ukiachana na kwamba yeye yupo kwenye game la uchawa kitambo sana, but wewe na Mwijaku nadhani nani ana mawe?
Yeah. Unajua kitu nye hauwezi kucompare vitu ambazo uko nazo na za mwingine.
Yeah. Yeah, man.
You are a king in your own kingdom.
Okay.
Wewe ni mfalme kwa ngome yako.
Okay.
Mimi naweza kuja hapa na Range Rover kubwa, nitishe sana niingie hapa, lakini ukirudi kwako mtoto wako anakuaminia wewe sana, kwa sababu wewe ndio king in your own kingdom.
Yes. Yes. Of course.
Mabwege tu ndo atahesabu mimi nina hii, wewe una hii, wewe una hii na hii.
Yeah.
Hizo ni tabia za maskini.
Okay.
Watu ambao wana hela waongei kuhusu vitu ambazo wanamiliki, badala yake wanaficha vitu ambazo wanamiliki, kwa sababu wanajua kuna ushuru ambao watapigwa, wanajua ya kwamba wana expose vitu zao.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Watu wengi wenye wanapiga kelele na miliki hii, na miliki ndege, na miliki Rolls Royce, na miliki kibanda ambao ni radio station, ni watu ambao hawana hela.
Mm. Yes. Yeah. Mm.
Unapatia pointi?
Nimekupata vizuri kabisa.
Na unapopiga kelele unamiliki hii na hii na hii na hii, jiulize we mchango wako na hiyo umaarufu yako na hizo pesa kidogo shilingi ambazo unapiga kelele, unafanyia nini jamii?
Yeah. Mm.
Watu ambao wanafaa kujipiga kifua ni ya kwamba wanasaidia jamii, wanawapa jamii tumaini, wanawapa jamii vitu ambazo zinawabadilishia maisha, ndio unajipiga kifua.
Yeah. Yes. Yes. Okay.
Unapatia pointi?
Yeah.
Lakini wewe unamiliki vitu ambazo ni zako na makahaba zako na watu ambao wanakuzunguka, wapambe wako, wewe hauna chochote cha kuambia watu.
Yeah. Yes.
Na ndio maana nasema mtu yote anapiga kifua kwamba anataka kuwa bilionea, na miliki hii na miliki hii, you are nobody.
Okay. Yeah. Okay.
Wacha Godlove apige kelele kwa vile anasaidia watu na michele, anasaidia watu na karo, anasaidia watu na michongo, kuwekea watu pikipiki mafuta, kuwapea michongo.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Lakini wewe na umaarufu yako na kila kitu yako umiliki chochote, wewe ni mtu useless.
Mm. Nashukuru sana Gaspar, tumefurahi sana. Umekuwa wakati mzuri sana kupiga story na wewe, tumekujua actually, tunakukaribisha sana Tanzania.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Umekuwa baraka kwa kipindi kifupi sana, but watu wamekupokea kwa mikono yote. Tunakukaribisha hata usipokuwa governor uje huku.
Usiniambie unanikaribisha kwa vile narudi, naenda tu Nairobi wiki mbili, narudi kwa sababu tutakuwa tuko hapa.
Okay? Tarudi tena.
Nimekuja hapa purposely kwa sababu nimekuja kuchukua Chief Goodlive twende naye, lakini cha muhimu sana ni ya kwamba kuna vitu ambazo Mama Samia Suluhu amefanya ambazo sisi kama Wakenya imetupendeza.
Ah, ungekuja kumfuata Chief Goodlive. Yeah. Okay. Okay.
Mama Samia Suluhu amechangia pakubwa sana kwa amani ambayo tuko nao Kenya baada ya ile shida ambayo tulikuwa na msukosuko.
Okay. Yes.
Mama Samia alichangia pakubwa sana kwa kusupport Raila Amolo Odinga ambaye ni baba wetu wa kisiasa kwa kugombea kiti ya chairmanship ya African Union, na alikuwa ni rais ambaye alipiga endorsement akasema na msupport Raila Amolo Odinga.
Yes. Yeah.
Na kwa hayo amani imeingia Kenya.
Okay.
Mama Samia Suluhu amefanya watoto wa kike wamejua ya kwamba kuna nafasi ya kuwa rais ukijituma, ukijiheshimu na ukipenda kazi yako.
Okay. Yes. Okay. Yes. Yeah. Yeah.
Mama Samia Suluhu ametuonesha umuhimu ya kuwegeza kwenye sekta ya michezo, haswa kwa wale wachezaji, kuwapea morale na kuwapea ile kitu inaitwa bao, goli la mama.
Yes. Yes. Goli la mama. Yeah, man.
Unapatia pointi?
Yes.
Leo nimekuwa nikizunguka, nimeona viwanja zinakuwa zinafanywa renovation, zinatengenezwa, zinawekwa paka zile nyasi ambazo ni zile nyasi zinaitwa nyasi bandia ama nyasi whatever, mikapet zile ambazo zimekuwa zikiwekwa.
Yeah. Yeah. Bandia, yes, makapet, yeah. Yes.
Nitakuhakikishia ukienda pale ukiangalia na uangalie pale nchini kwetu kuna tofauti kubwa sana na Tanzania.
Yes. Okay. Okay.
Mama Samia amechangia pakubwa sana amani ambayo nyinyi mnasherekea leo hii.
Yes.
Paka ukitembea hapa nje, tumekuja na rafiki yangu Mauki, umemwona amenyoa panki, amechana paka ameweka nywele rangi.
Yeah.
Inamaanisha ukiona nchi ambao watu wanachana nywele, ujue ni nchi ambao watu wanaenjoy kukua kwenye nchi, kwa sababu hauwezi kuchana nywele kama una amani.
Yes. Kwa njia. Okay.
Hauwezi kukua na macho nyeupe kama hauna amani.
Yeah.
Wakati kuna tear gas macho yanakuwa nyekundu.
Yes.
Wapatie pointi? Wakati mnakimbia hakuna amani, unakuwa na pimples mingi kwa uso. Mimi nilikuja na pimples, nimekaa siku mwaka moja, nimekaa wiki moja, nimeanza kuona hata mpaka Mauki ananiambia, ah, shehe vipi tena nywele?
Okay.
Nikamwambia ni amani ambayo tumepata Tanzania ndani chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu.
Okay. Samia. Karibu sana.
So Mama Samia Suluhu tunampenda sana na tunamheshimu, na nachukua nafasi hii kuwaomba ya kwamba pendeni Mama Samia Suluhu, support Mama Samia Suluhu.
Yeah. Okay. Okay. Yes. Yeah.
Mimi nimejitolea kuwa balozi wa Mama Samia Suluhu nikiwa pale Kenya na nikizunguka kwa mataifa yote kusema wema na uzuri ya Mama Samia Suluhu.
Okay. Ukiwa Kenya. Okay. Tunashukuru sana Gaspar.
Niite chawa wa mama anytime na mimi nitakubali mwanangu.
Umetisha sana.
Asante babu.
Mtazamaji wa SnS, ulikuwa wakati mzuri na Casspool, chawa wa mama na chawa wa rais wa Kenya. Of course umekuwa wakati mzuri sana. Tumepiga naye story, ametoa ya moyoni, akitoa ushauri kwa Wa Kenya, namna ya kurudisha game la mziki pale nchini mwao, lakini pia tumepiga naye story, amezungumza historia yake kwa ufupi, mambo mengi sana tumepiga naye story. Actually mimi nimefurahi sana.
Nashukuru.
Yani nimekuwa so excited kukutana na wewe.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu sana, tunakukaribisha tena. Tanzania ni nyumbani kwako.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mimi ni Given Kashimoto, tulikuwa pamoja, tukutane wakati mwingine.